Na kumeandamwa na sisi tumeandama jana kwa masimu East Africa hakuna mwezi, na ile masala matlai ni masala yamekubalika kiilmia na kifikiria. Wanazuoni wa Saudia tunazo zile fatwa zao hapa hapa ya kusema sisi hatukubali watu watufuate sisi, sababu matlai yako na ndio amani. Wala kufunga pamoja sio umoja wa Kiislamu. Kuwafikia na vitendo vyetu na mambo yetu na tabia zetu ndio umoja wa Kiislamu. Tukifunga pamoja, mbona swala hatusali pamoja? Wengine usali asubuhi, wengine usali sahihi Juma, sisi tumeshakusali, wengine bado hawajasali, wengine wameshakumaliza, wengine usali magharibi, wengine usali alfajiri. Mbona hatufanyi mpango swala ya wenyewe ikiwa ni moja? Pengine tutasema lakini Mtume tuwasumu liruyati, uonekane popote. Kambe bwana, huelewi hadithi. Mtume alisema kubwa zaidi kuliko hili. Alisimama mahala Madina akasema, idha aqbala al-lailu min hahuna, akaelekeza kwa kidole min hahuna, wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara saim. Usiku ukiondoka hapa hapa na mchana ukaenda zake hapa, usiku ukaja huku, mtu amesha kufungua somo yake. Kwa nini haweki mtu pale pale Maka pale aliposema Mtume, wakaliangalia jua pale pale likizama tu ule sute dunia mzima, wa China wale, wa Amerika wale, sababu Mtume alisema min hahuna. Sasa tasumu liruyati, na hii min hahuna kubwa zaidi ni ipi? Hiyo watu watakutuharibia somo. Ibada fanya kwa itikadi yako na moyo wako, usibabaishwe. Ibada ni yako wewe na moyo wako. Ikisihi Mungu atakupa thawabu wewe, ikitosihi Mungu atakuadhibu wewe. Haina haja kubabaishwa. Tunataka umoja. Umoja katika somo utafanya nini? Nataka nieleze leo umoja katika somo utafanya nini? Hatuwezi kufunga, wewe utafunga peke yako, mimi nitafunga peke yako, alikula choni hatumjui, ambaye ametia maandazi mfukoni. Hakuna umoja katika saumu. Au umoja katika Idi, tutafanya furaha namna gani? Wa leo wale watu wa Malaysia sasa ni usiku walala, si tukali kuswali Idi. Umoja hono kwa wapi? Umoja ni katika nia, umoja katika vitendo, umoja ni kuweka safu moja. Sisi Waislamu tusimame, tusionewe. Mtu akituonea tusimame, licha kwa dunia mzima, hata hapa hapa Kenya. Kenya tuwe na umoja. Kumeonewa mtu wa Kenya mahala pote, Waislamu wote wachemke, hatutaki kuonewa. Kama ni Pwani, kama Mombasa, kama ni Kitale, kama ni wapi, tusimame kwa huo ndio umoja. Lakini kufunga na kula umoja huo uko wapi? Au Idi wewe licha Sudani na Malaysia, hata Mombasa, wewe mtu ya Bungoma mtashirikiana vipi Idi na mtu wa Mombasa? Fanya bidii mswali msikiti mmoja, wewe na mtu wa Mombasa na mtu wa Kitale na mtu wa Eldoret na mtu wa Kisii, mswali Idi mahala pamoja, tupate faida yake nini? Shetani atubabaisha. Tuheshimiane katika dhamiri.